Bupandwa ninayoiota, ninayoitazama kwa macho yangu ya akili, Buchosa ninayoiona siwezi kuifikia peke yangu hata siku hii. Itakuwa ni uongo. Ninahitaji nyinyi mniunge mkono. Matatizo yote yaliyotajwa hapa nimeyasikia, lakini nahitaji nyinyi mniunge nini? Mkono. Tukae chini tuseme tunataka kujenga shule ngapi kwenye miaka hiyo mitano. Tukae shule tuseme tunataka kujenga zahanati ngapi. Tukae chini tuseme tunataka kujenga vituo vya afya vingapi. Tukae chini tuseme tunataka kujenga vituo vya ufundi vingapi. Tuandike kwenye karatasi malengo yetu na yawekwe pale kwamba ndani ya miaka mitano sisi Buchosa, sisi Bupandwa tunataka kufanya 1, 2, 3, na kila mtu atembee na hayo kwenye kichwa chake. Alafu tuanze sasa tutafanyaje kufikia hayo mambo moja baada ya jingine. Baada ya miaka mitano tukifanikiwa kuyamaliza yote, utakuwa kila mahali unapopita kuna alama, kuna alama, kuna mabadiliko, kuna mabadiliko, na unasema kweli safari hii tulikuwa na kiongozi. Sitaweza peke yangu. Na waomba wazee wangu mniunge mkono, na waomba watu wote wakubali kuendelea kuchangia maendeleo yao. Na mimi kama mbunge wenu nitawaunga mkono na michango yangu mtaiona. Mtaona michango yangu, mtaona. Nawaomba sana mkawahimize wananchi haya mlioyasema, ya kwamba jamani, tutateseka miaka mingapi? Lazima tukubali kuteseka. Tuteseke, tupende kwetu. Tupende kwetu. Tukifanikiwa kujenga shule ya wasichana, shule ya wasichana tupu, alafu watoto wetu wa kike wakawa wanaenda pale wanasoma pale hawapati ujauzito, tutakuwa tumeleta mabadiliko, hatujaleta mabadiliko? Hilo swala liwe kwenye orodha ya mambo tunataka kuyafanya ndani ya miaka mitano, alafu tukubali kuteseka pamoja. Mimi nasema nitateseka, lakini lazima tupambane pamoja. Na kazi hii ndugu zangu haitakuwa rahisi. Mabadiliko hayajawahi kuwa rahisi sehemu yote duniani. Lazima tukubali shida, lakini tunateseka kwa ajili ya watoto wetu. Hatuwezi kwenda tu hivi hivi tukafika. Lazima tuna vipaumbele vya kata. Kwamba bwana, ya kwetu ni haya, tunaanza na hili. Sasa mnapiga, mkifika hapo serikali lazima muishinikize iingie. Sasa hiyo kazi inamhusu diwani na mbunge mliyemchagua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.